Mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinapatikana ndani ya Uhondo TV. Kikubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa Uhondo TV, endelea kusubscribe, lakini usahau kulike, kushare na kucomment ili kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia taarifa mbalimbali za kimichezo. Wachezaji wa kikosi cha Mashujaa Football Club wamewekewa kiasi cha shilingi milioni 100 kama wataifunga Simba Sports Club katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League ambao utachezwa Ijumaa Mei 2. Ikumbukwe wachezaji hao wameahidiwa milioni 100 kwa ushindi wa milioni 50 kwa sare dhidi ya Simba Sports Club. Yes, mtazamaji wa Uhondo TV, hiyo ni motisha au hamasa kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara ambao tunasema kwamba NBC Premier League, mchezo ambao utapigwa Mei 2, 2025. Unaweza ukasema kwamba ni the best consistency ambao imekuwepo kwa mid table teams au timu ambazo zipo kwenye madaraja ya kati, maybe kwa mfano Tabora United ambao ilikuwa inapewa bonus kubwa au motisha kwenye mechi kubwa kama Azam Football Club, Simba Sports Club, lakini pia maybe Dar es Salaam Africans ambao ni mabingwa wa kihistoria, lakini pia sio Tabora United, timu mbalimbali ambao zimekuwa zinawekewa kama motisha au hamasa. This time around na kwa mfano kama timu ya Mashujaa kutokea mkoani Kigoma ambao na yenyewe imewekewa hamasa kubwa kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu, I mean NBC Premier League dhidi ya Simba Sports Club. Unatengeneza hamasa ambayo Simba na yenyewe inahitaji pointi 3. Kwa hiyo kuna vitu viwili ambavyo inabidi uvitazame kwa kiasi kikubwa, kwa sababu of course tunaamini kwamba Mashujaa sio timu ya kawaida, ni timu ambayo bado ipo kwenye level za competitive, lakini inabidi uangalie kwamba hamasa, unatengeneza hamasa, lakini bado unaenda kutengeneza hamasa na timu ambayo maybe kwenye michuano ya kimataifa ambayo tunasema kwamba ni CAF Confederation Cup ambayo inashika nafasi ya pili, ambayo inacheza finali. Kwa hiyo nafikiri ni vitu ambavyo vimekuwepo kama motisha, lakini bado inabidi uangalie kwa jicho la pili kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika, kwa sababu Simba kwenye michuano ya kimataifa, I mean CAF Confederation League Cup, unaona kwamba ni timu ambayo ni dominant kwenye ligi kuu, itakuwa inahitaji point 3 kila mchezo kuweza kutengeneza maybe balance ya timu kwa kiasi kubwa, kwa sababu ukijaribu kuangalia mshindani wake kwenye NBC Premier League ambao ni mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Africans wapo juu kwa kiasi hicho. Kwa hiyo nafikiri ni moja kati ya game ambayo itakuwa ushindani kwa kiasi kubwa, lakini bado huwezi kushindwa kuitaja kwamba Simba inaweza ikaja kama first team na Mashujaa ikaja kama second team. Hamasa of course somehow inaweza ikatengeneza kama balance kwa team kuweza kujituma kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu anajua kwamba kuna kitu ambacho anaenda kukipata. Kama anajua kwamba kuna kitu ambacho anaenda kukipata, it means kwamba kuna hata ile morali ambayo inaongezeka, ile peak performance, ubora ambao tumekuwa tunauzungumza unaongezeka kwa kiasi kikubwa. Lakini kwangu mimi, to be honest, waga naamini sana kwenye issue nzima ya quality players, wale wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, wanacheza as a unit, a team, wana nafasi kubwa ya kuweza kupata ushindi. Mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo Michezoni, mimi naitwa Aidan Jeremiah.